Bana, miongoni mwa mialiko ambayo nimeipokea usikuni huu hapa mkubwa kabisa kutoka kwa wanandoa Barnaba pamoja na Mrs. Barnaba Raya mwenyewe, ambaye jioni hii wamekuwa na tukio lao na uzinduzi wa ofisi. Kama ulikuwa unaona wakitizitizi mitandaoni kuhusiana na ujio wa ofisi mpya ya mama, huenda tunafahamu, huenda kwa kuna mchango wa baba hapa, hata kama sio wa kifedha, wa kimawazo au wa kinamna yote, lakini uzuri yuko mwenyewe pembeni Barnaba hapa atatujuza zaidi, na tunajua ni mzuri sana kwenye mambo ya hesabu na uwekezaji. Mzee wangu,
Bwana, nashukuru sana.
uko vizuri?
Mungu ni mwema sana.
Ehe, kwenye hili
Kwenye hili kikweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu hali ya yote, lakini pia nampongeza sana bibie. Nampongeza sana kwa namna ambavyo ameweza kupambania ndoto zake. Hii ni moja ya ndoto zake ambazo tangu nakutana naye kwenye uchumba, uhawala mpaka kufikia kwa mke wangu. Kwa hiyo alikuwa akiniambia anapenda urembo, anapenda biashara, lakini pia sana sana alikuwa anapenda, ananiambia sihitaji kukutegemea. Nakutegemea lakini sihitaji kuwa mtu ambaye sibebeki. Kwa na mimi nilikuwa namuunga mkono sana na nikanamwambia sasa utafanya nini? Akaniambia nataka kufanya kitu ambacho ninakipenda. Na yeye anapenda urembo sana, anapenda kudili na afya ya urembo wa wanawake. Na basi nikamwambia basi let's do it. Alianza na biashara duka la cosmetics kama unakumbuka, The Boss Cosmetics, tukaenda baadaye tukaona let's jumping, tukabadilisha, kafungua The Boss Nails ambayo ni kucha Kinondoni. Tumeenda tumefanya kazi miaka miwili pale. Isopungua miaka miwili na nusu. Baadaye akaja akaniambia sasa nadhani mume wangu imefika step, wateja wamekuwa wengi, branding name nao inakuwa kubwa, tayari kwa mpenzi wangu, mke wangu, watu wanahitaji huduma kwa wingi, space imekuwa ndogo, let renovate, wacha tu renovate, tutanue ofisi, lakini tuwape watu huduma inayostahili. Basi nikamwambia sawa, it's okay. Ukoje? Basi mimi niko hivi. Basi nikampa mawazo mawili matatu na mwenye akajikusanya anavyoweza. Kikweli nampongeza kwa sababu amepambana kwa fedha yake mwenyewe. Watu wengi wametegemea labda, watu wengi wanajua baba Barnaba yuko nyuma, of course niko kama baba, kuna vitu na support mawazo kuhakikisha namsimamia operations kwa hapa na pale. Ndio maana unaona kama mimi hapa ni mtu wake, hapa mimi ni OPD manager na PR, idara ya masoko na ubunifu, kumsaidia yeye kazi nyingine zote na urembo anazijua, lakini mimi kwenye kufanya broadcast materials strategic, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa digital, najaribu kumsaidia. Kwa hiyo kiwetu tukafanya azma hiyo, tukamaliza mambo yetu ya harusi, tukaanza kutafuta jengo kutoka Kinondoni tukapata hapa. Na sisi kwenye hili jengo hapa ni ofisi yetu, ni watu wa kwanza kabisa kwenye uzinduzi. Kwa hiyo naona leo tumelifungua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa kutoka kwenye kutengeneza huduma ya kucha, sasa hivi ameongeza huduma ya kusuka. Anasuka ebo ebo, knotless wenyewe wanaita stitches, sijui kubadilisha rangi za kichwani, mpaka sangita nywele za mwaka 1990 nazo wanasuka. Kwa ni wewe tu. Watu wengi wanaogopa hadhi ya ofisi ikiwa standard kama hivi, wanahisi mabei yatakuwa ni makubwa sana, lakini mama ameweka standard kwa sababu ya kujali urembo wa wanawake, lakini pia kumruhusu kila Mtanzania affordable price, mwenye hali ya chini, it's a middle price, it's a middle high life, kila mtu anaweza ku afford.
okay, kwenye michango ambayo umesema umeifanya pamoja na hiyo ulioitaja wa kifedha ukoje hapo?
Kwa ndio maana tupo hapa leo. Sasa hivi tukienda utaanza kwenda mambo ya daftari, nitaita calculator hapa. Lakini mimi niko kwenye unajua mimi sihitaji kukuambia amount nimeweka kiasi gani. Amount kubwa ni yeye mwenyewe, anacheza michezo huko, anajua vikoba, anajua lazima mambo ya wanawake. Anakimbizana hela zangu nazompa za chakula na bania, ndio maana sokoni naenda mwenyewe sometimes. La vizuri kwa, lakini ni yeye. Unajua tayari mwanamke akiwa anaweza kupambana kuleta 10,000, tayari anakuwa sio mtu lele mama kabisa. Kwa na kama akaleta 10,000 umuongezee 5,000, sio issue. Kwa mimi nimesupport mawazo, nimesupport kumpa idea. Mimi ni mtaalamu wa deco sana. So hata most of the things unaona hapa inside, vitu vingi deco nimedeco mwenyewe. Yaani mimi ndo naambia tutaweka hapa, ua litakaa hapa, tuweke hichi, tuongeze hichi, meza kaa hivi. Mimi nimetoa mawazo kama kidaktari kimehusika.
Daftari kimehusika.
Mambo mengine yote ya fedha ni yeye mwenyewe amepambana. Kusema kweli, mimi kama mume niko nyuma kuhakikisha namsupport, na hata nikitoa ndogo ndogo basi 60 za kwako, kwa sababu nimemuona anahudumia nyumba yangu, anadisema.
Raya, hongera sana.
Asante sana.
Ehe, kwa mtu ameiona hii tuna ofisi yetu inaitwaje? Na Barnaba ametutajia kwa haraka haraka huduma ambazo zinapatikana ni zipi na zipi.
Ofisi yetu inaitwa The Boss Nails. Huduma zinazopatikana hapa, tunabandika kucha, tunapaka rangi za jeli, tunasugua miguu na pia sasa hivi tumewaletea huduma mpya, tunasuka. Tunasuka mitindo yote wanaoija wao. Hata kama ni una picha ya nje huko unaleta, unaonyesha na unatolewa msuko hivyo hivyo kama unavyoona kwenye picha.
Okay, amesema ilikuwa ni sehemu ya ndoto yako. Hebu tueleze namna ambavyo uliota ama uliwish kuwa na kitu kama hiki na kilikuwa kwa muda gani na mchakato ulianza vipi?
Ilikuwa kama miaka miwili ya nyuma, nilikuwa na dream kuwa na ofisi kubwa, ila bado nataka nifungue pale Mlimani City. The Boss Nails ikae pale Mlimani City au Dafri Market pale. Kwa hiyo tegemeeni mazuri zaidi huko mbeleni inshallah.
Okay, na ulianza kujiwekeza sababu unasema fedha na kila kitu wewe ulianza kujiwekeza mwenyewe kidogo kidogo kwa namna gani, ama ni hiyo michezo tu ilivyotiki ukasema lete nichukue fedha zote nizilete hapa?
Nafanya vitu vingi sana.
Nachezesha michezo, mimi ni kijumbe. Hela zangu hizo hizo ninazozipata The Boss Nails na jibajeti, nyingine hapo mkubwa ananiongezea, hivyo yani maisha yanasonga.
Sawa, mwingine ukimwambia kijumbe unachezesha michezo utasema mbona mimi kijumbe na sijafanya lolote. Unawezaje kusave na ni kiasi gani umeweza kuinvest hapa na ni michezo ama vikundi vingapi ambavyo unachezesha?
Kijumbe lazima uwe mjanja, unapokea, unachezesha labda michezo minne, yote unapokea wewe wa kwanza. Afu unakuwa ile hela unairudisha taratibu taratibu, lakini wewe ndo unakuwa wa kwanza kupokea. Kwa mfano michezo minne au mitano, huku labda unachezesha milioni 2 kupokea, huku milioni 3 kupokea, huku milioni 1.500. Ukiunganisha hapo unaweza taka pata milioni 9. Afu baadaye sasa biashara inavyozunguka unaanza kurudisha taratibu, unakuwa kama umekopa afu unarudishia taratibu.
Okay, kwenye biashara yako umewekezaje kiasi gani ambacho kimeingia hapa?
Hela nyingi sana. Siwezi kuitaja, lakini ni hela nyingi tu. Pesa ni imetumika.
Na yote imetoka kwenye hiyo michezo.
Yeah, michezo na hela zangu ambazo nimetoka nazo The Boss Nails hiyo ya zamani ya Kinondoni.
Na ulikuwa unachezesha michezo mingapi wewe ya kwako peke yako?
Mingi sana. Mingi mno.
Haijawahi kuleta shida hiyo michezo?
Imeleta changamoto nyingi sana. Kuna watu wanapokea, wanakula, wananiachia madeni, napambana nao, nakuja kwa mume wangu hapa, nimetapeliwa nadaiwa 200,000, ananilipia hivyo yani. Lakini hajawahi kunikatisha tamaa kwa sababu anajua ndio hiyo inanisaidia.
Nice. Barnaba amesema kuna part ameplay kubwa, ushauri na nini. Ulivyokuwa unamletea wazo lako la kuwa na saluni, na yeye unakuta na wazo lake la high table iendelee kuwa kubwa, na wazo la kufanya album, muziki uendelee kuwa mkubwa. Yaani hivyo kuchanganya hayo mawazo yote na akayapokea ilikuwaje? Alikuwa na mwanzoni na mpaka mwisho.
Mara kwanza tulikuwa na wazo la kufungua nini nguo. Lakini mimi baadaye nikakaa nikafikiria, nikaona kila mtu anauza nguo. Basi tu gia yangu ikachange juu angani, nikamwambia hapana, nataka nifungue saluni ya kike. Akaniambia kwa nini saluni ya kike? Nikamwambia kwa sababu wanawake wanapenda sana urembo. Nguo sio kila mtu lazima kila siku anunue nguo. Nguo unaweza ukajimaintain mwezi mzima usivae nguo mpya. Lakini wasichana wanapenda sana kubadilisha kucha zao. Yaani in short ukifanya biashara ya msichana lazima utoboe, sababu wanawake wanajipenda sana.
Yeye anahesabika kama bosi hapa pia ama yeye biashara ni yako?
Yes, sio boss, yeye ni manager. Mimi ndo mkurugenzi.
Yeah. Wewe ndo mkurugenzi eh?
Yeye manager.
Okay.
Yeah.
Yaani natamani nijue ana sauti, ana tuseme kile ni kilikuwa cha Raya peke yake ama na cha Raya na Barnaba.
Hichi ni chetu wote, lakini mimi hapa ndo mkurugenzi. Kwa hiyo kila kitu hapa ni mimi.
Okay. Unaizungumzaje lakini support ya kaka, marafiki na mama pia yuko hapa kushuhudia leo katika siku nzuri kabisa.
Yaani niseme tu nina bahati sana, watu wangu wa karibu wengi wanapenda, wananisupport sana. Sijawahi kufanya jambo langu wakani let down. Nawashukuru sana kwa hilo.
Sawa, Barnaba una lolote la kukazia na kumalizia?
La kukazia tu kwamba watu wasahau mama siku hizi sio kijumbe, namba moja. Namba mbili pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, bibi anapambana sana. Lakini namba tatu tunashukuru watoto ambao wamefika. Namba nne kubwa zaidi, watu wakaribie sasa. Ofisi imefunguliwa leo rasmi tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023 na tunafungua hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 4 usiku. Lakini pia tunafanya delivery ya kumsend mtu. Kuna watu hawapendi kuja kwenye masaluni. Hawapendi wanawake zao waje masaluni. Kwa mtu anaweza ka request mtu akatoka hapa tukamfuata nyumbani na watu wetu wakarudi hapa. Lakini pia kitu kingine kikubwa zaidi sasa, huduma ambazo zimeongezwa hapa. Mtu anayesuka 15,000 au mtu anayefanya gharama 50,000 kwenda juu anapata lunch free, drinks free, lakini pia pana huduma wifi internet free. Kwa hiyo unaweza ukaona as you can see, hata
Za jeli tu za kawaida, anakunywa maji au soda for free.
anapata internet free pia. So as you can see, kwa sababu tunajua tuko kwenye ulimwengu wa digital, mtu anahitaji kukaa, kuperuzi, kuenjoy kidogo, lakini sio tu drinks tu, kuna cappuccino, kuna chai na vitu vingine vya hapa na pale. Kama unavyoona kuna TV ya kumchangamsha mtu kidogo. Of course TV everywhere, kila sehemu zipo, lakini tunajaribu kumwamsosi mtu asijisikie bored.
Hizo mtu kama akifanya nywele zako pia hapa zinafanya hizo huduma.
Hizo huduma tunaweza tukamuosha, sio kwenye kuroll, kwa sababu hii sio saluni ya dread. Hii ni saluni ya kusuka urembo. Lakini pia kuna rasta za kike. Kuna wanaume siku hizi wanasuka rasta za kike. Nimeona wengi. Nimeona wengi, kuna video, kuna wanaume wasanii wengi nimeona wanasuka na Whozu wanasuka rasta za kike.
Wozo hao.
Kuna mtu mwingine nimemuona siku hizi na yeye yule anaweka sangita kabisa sisi, si nani. Kuna mabantu, watu wengi sana. Lazuri. Kwa hiyo wanaruhusiwa pia nao kuja hapa wanaruhusiwa hapa. Kuna wanaume pia wanajipenda, sio wanapenda urembo. Nilikuwa nazungumza few minutes, wanapenda kuwa nadhifu. Kwa tuna
Nimeona leo konde mpaka rangi kama kwenye miguu kitu.
ni ruksa sunna, kwa sisi Waislamu unaruhusiwa kuchora kidole cha mwisho, ina unaweza ukaja ukapakwa hapo ina. Lakini pia tuna huduma kumfanyia massage, kumfanyia scrub mtu anayekaribia kuolewa au mtu anayeenda kuolewa, ambayo ni huduma ya asili kabisa, inaitwa msio asilia.
Vizuri, na huduma hii inatolewa na mama mkwe ambaye ni Mama Kimbo mwenyewe single. Mtu anaweza kaja hapa akasingwa vizuri, kama hitaji hapa anaweza kaita nyumbani kwake private akasingwa siku moja kabla ya ndoa, anakuwa mpya. Wala vizuri. Kwa hizo huduma zipo pia hapa zinafanyika.
Sawa. Tarehe ya leo ina historia yoyote ama tumechagua tu kwa sababu ni siku fulani?
Tarehe leo ina historia kwa sababu namsupport mke wangu kwenye hatua za mafanikio. Kwa hiyo one of the best history. Sisi tuna ndoa yetu inatimiza, ndoa yetu inaenda miezi 10 tangu tumefunga ndoa. Kwa hiyo ni kitendo cha baraka sana kuoana alafu mnaonesha achievement. To showing them outside who you are, me I am, the way mna grow. Unajua tungeoana afu mnasikia jamani kuna michango hospitali wanaumwa. Ingekuwa shida, lakini tunawaita kwenye kusherehekea mafanikio pamoja kwa sababu nyinyi ndio watu wetu, nyinyi ndio mnatuunga mkono. Na kwa unyenyekevu kabisa tuwakaribisha kwa sababu wao bila wao sisi hamna kitu chochote.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.